Baada ya kucheleweshwa kwa muda kwa kukamilika kwa ujenzi wa madarasa wa chuo cha anuai cha Butsotso ya Kati eneo la Shikuyu, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, sasa serikali inaombwa kushinikiza mwanakandarasi aliyepewa kazi hiyo kukamilisha ujenzi wa madarasa hayo haraka, kwani wengi wa wanafunzi wanaendelea kutaabika kutokana na uchache wa madarasa na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi.
Sababu ya kurelocate ni kwamba hapo Butsotso Central, hapo kwa DO's office hapo Butsotso, environment ya learning haiko mzuri kwa wanafunzi. Ndio tulikuwa tunaomba kwamba afadhali tuharakishe mipango yote ya kurelocate ili kuja hapa. Tumeambiwa kwamba shida kubwa ambayo inatuzuia tusikuja saa hii ni kwamba choo hazijamalizika. Na sababu ya choo kutomalizika ni kwamba labda contractor hajamaliza, sijui ni kuhusu maneno ya payment ama nini, lakini tungependa hiyo shida zote wasuluhishe shida zote ili aharakishe kujenga choo, ndio mwaka ujao tukianza first term next year tuwe tukikuja hapa. Imechukua muda tangu wajenge hii building hapa, imeenda karibu miaka 3. Na shida ilikuwa tu ni hiyo peke yake, kila kitu haijamalizika vizuri. Facilities kama choo ni kitu ya maana kwa institution kama hii na mambo mengine ambayo haijamalizika. Ndio kama tunasema ikiwa watatuharakisha tumalize kujenga choo ili tukuje vitu zingine zinazofanywa, ndio tusiendelee kuchelewa na nyumba ishamalizika, madarasa ishajengwa ambayo inaweza kuturuhusu kuja hapa.
Wakizungumza baada ya mkutano wa bodi wa kutathmini chuo hicho sehemu kunakojengwa chuo hicho, wadau wakiongozwa na mwakilishi mteule katika bunge la kaunti ya Kakamega Ruth Ombayo wanasema kuwa mazingira waliomo wanafunzi hayo si ya kuridhisha, wakitaka mwanakandarasi huyo kuharakisha ili kuwapatia wanafunzi hao wakati mzuri wa kusoma. Kulingana na Ruth Ombayo ni kwamba mwanakandarasi huyo ndiye wa kulaumiwa kwa kuchelewesha shughuli katika sehemu hiyo mpya na kumtaka kukamilisha ama mtu mwingine apewe kandarasi hiyo. Ni suala ambalo linaendelea kuikosesha bodi ya chuo hicho usingizi, huku wanafunzi na walimu wakiwa na hali ngumu katika sehemu waliopewa kujisitiri kwa chifu wa kata hiyo kwa muda wa miaka 7 sasa. Peter Yeso ni mwenyekiti wa bodi hiyo.
Na kwa wazazi wa Butsotso Central, tafadhali mulete watoto wasome, wajifundishe kazi ya ufundi, wajifundishe kazi ya mkono, ili tuache kuwa na watoto wezi, ili tuache kuwa na idlers, ili wasichana wetu hata wakienda kuolewa waende waolewe wakiwa na kitu ya kufanya katika mikono zao. Hizi training zenye tunafanya kwenye polytechnic ndio zile mnaona zimeletwa kwa CBC kutoka chini. Saa hizi mtoto akiwa standard 4, akiwa level 5, level 6 atakuonyesha ya kwamba anaweza shona kitambaa. Mtoto atakuonyesha ya kwamba anaweza shona mkeka. Kuna mtoto atachukua hata nyundo aanze kugonga, atengeze hata kitimoto. Kwa hivyo tusisitize kwa hilo jambo la CBC, tukijua kwamba watoto wanatoka chini kama wanafunzwa hizo vitu na walimu kujua talent za watoto, wanapokuja huku juu wakuje kwa polytechnics, waende kwa institute zile za kufundisha kazi ya mkono ili wazidi kujikuisha na kujua kufanya kazi zao wenyewe na kujisimamia katika maisha yao.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo sasa anasema iwapo juhudi za haraka hazitafanyika, basi kutakuwa na changamoto ya chuo hicho kuafiki malengo yake na kuwezesha jamii kupata ujuzi wa kujitegemea kimaisha.
Tumeona kule juu tuko na few challenges ambazo tuko nazo, that's why there was need for us kukuwa na own building here. Ya kwanza tunatumia one hall kufunza all the trades, we have the facilities, lakini hatuna enough buildings for us to use there. So and here tuko na buildings za kutumia, so sharing one building, that is the social hall, for all trades is a really big challenge for us, na issue imekuwa ni hiyo relocation. So tumeongelea na natumaini the county is also moving with speed so that choo ambazo zinatuliisha hapa contractor atakuja ajenge mapema ili tukifungua term, that is next year January, wanafunzi wetu waanze kusomea hapa.
Jamii sasa inasema kuwa italazimika kutumia njia mbadala iwapo hakutakuwa na lolote ambalo litakuwa limefanyika kwa muda mchache ujao. Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kuikumbatia elimu ya kiufundi kwani ndiyo mwelekeo wa sasa, ikizingatiwa kuwa mfumo wa 844 unaendelea kuzimwa na mtaala mpya umilisi wa CBC ambako unaambatana na masomo ya kiufundi. James Shitemi, kaunti ya Kakamega.